Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2022, ni siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la tano la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Celestini wa tano, Papa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya 7 hadi aya ya 21. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 15 aya 9 hadi aya ya 11. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 15 aya 5 hadi aya 11. Ni siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuzishika amri za Mungu ili tuweze kukaa katika pendo la Kristo. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Yesu katika injili yetu ya leo yalikuwa ni mazungumzo baina yake na wanafunzi wake. Anaanza kwa kuambia kwamba mtu anayezishika amri za Mungu huyo anakaa katika pendo. Maana anatuambia kama Mungu Baba alivyompenda yeye na yeye akatupenda sisi, basi anatualika tukae katika pendo. Mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunaalikwa kuzishika amri zake. Amri zake ndiyo huokoa, amri zake ndiyo zinazotutetea tukiwa hapa duniani na hata baadaye tutakapoondoka hapa duniani, na hata tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu, amri zake ndizo zitakazotuokoa. Kumbe mpenzi msikilizaji, amri hizi ndizo zitakazoendelea kututetea mimi na wewe mpenzi msikilizaji. Hivyo basi, mimi na wewe tunaalikwa kuendelea kuzishika amri za Mungu, na hakika kwa kuzishika amri za Mungu zitaweza kubadili maisha yetu hapa duniani. Lakini tumesikia katika injili yetu vile vile Kristo mwenyewe akisema mtu akizipenda atazishika amri zake, naye atakaa katika pendo lake. Hapa ndio kusema kwamba tunahitaji kumpenda Kristo kwa moyo wetu wote, na tunapompenda ndiyo tunazishika amri zake, na tutakuwa tayari kuzishika na kushika yale ambayo anatuagiza siku zote. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, mimi na wewe katika kufanya hivyo, yaani katika kumpenda na kuzishika amri zake, tutakuwa tumeepukana na zile mila na desturi nyingine ambazo pengine zinatuzuia sisi kukaribia upendo wa Kristo. Tunaalikwa pia kuwapenda wenzetu, kuwaheshimu wenzetu. Wengi tunapenda kwa ulimi, tunapenda kwa mdomo, lakini sio ndani ya mioyo yetu. Kristo anatukumbusha leo hii kumpenda yeye, na kumpenda kwake ni kuachana pia na tabia ya kupenda kuzama katika dhambi. Tutoke katika dhambi. Tunapotoka katika dhambi, huko ndiko kumpenda Kristo, huko ndiko kuzishika amri za Mungu. Tumuombe Mungu Mwenyezi atusaidie ili mimi na wewe basi tuweze kumpenda kweli Kristo huku tukizishika amri zake ambazo ndizo zinazotuongoza katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asante kwa kunisikiliza.
Nawatakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.